Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa achari ya ndimu. Hii ni tamu sana na rahisi kutengeneza. Andamani nami jikoni. Tutaanza kumimina yale maji kwenye ndimu zetu kwa ajili ya kuziosha. Jua ndimu zina ukali sana. Sasa tutaziosha angalau tuzifute, ndio ile ukali ama ule moshi wa ndimu mtu anapokula achari hii asisikie kuwashwa ama kukirihika. Kwa hivyo tutaosha vizuri ndimu moja baada ya nyingine, huku nikitumia kitambara cha jikoni, kitchen towel, kufuta yale maji. Atakana ndimu ziwe kavu, ziwe hazina maji kabisa, kwa sababu ndimu ikiingia maji tu itaoza, itaharibika achari yako. Hapa uwe makini sana, hakikisha ndimu zako zimekauka vizuri, ziko kavu kabla ya kutengeneza achari. Kama mnavyoona katika video hapo, utachukua ndimu moja baada ya nyingine, ukishaiosha waipangusa kama design waifuta vile, yani kukamua kidogo, ndio ule moshi moshi wa ile ndimu na ule ukali wa ile ndimu usiwemo kwenye achari yako. Wengine wanatumia maji ya moto, lakini mimi sipendi kutumia maji ya moto, natumia maji ya baridi. Ukiosha vizuri, ukifuta futa pia ndimu yako, achari yako ya ndimu itakuwa sawa, haitakuwa kali ama uchungu. Kisha utachukua ndimu moja baada ya nyingine, kama unavyoona katika video. Huko mwisho kuna vidude tutavitoa pande zote mbili vizuri, tutakata katikati, tutakata mara nne ndimu yetu, yani mara nne. Tutakata mara nne ndimu yetu, ndio tutaweka chumvi ndio ipate hivi. Chumvi inasaidia ile ndimu kuiva na kutoa maji ya ndimu ndani ya achari yako. Kwa utakata sehemu mara nne kama hivyo unavyoona katika video. Utachukua chumvi, utapakiza hapo ndani, hakikisha vote vipande vinne yani vimepata chumvi vizuri. Utaweka ndani ya ndoo yetu. Kama una container yako nyingine ya mfuniko, bora ile container ina mfuniko, kwa ni container ya glasi ama hii ya plastic. Hakikisha kwa ndoo yako ni kavu, haina maji wala maji yasiguse kwenye achari yako ya ndimu. Kingia maji achari itaoza, itaharibika. Kwa hivyo utaendelea polepole kama hivyo unaona katika video. Tutapaka chumvi ndimu yetu katikati vizuri. Sasa tutaendelea polepole hadi tumalize ndimu zetu zote hizo kama mnavyoona katika video. Ndimu ni nyingi na achari ya ndimu ni raha yake ziwe ndimu nyingi. Na maji pia ya maji mingi, maji ya ndimu ukamua ya mingi yafinike hii ndimu ili ndimu isiharibike, isioze. Maliza kukata ndimu zetu kama mnavyoona katika video, ziko tayari kwenye ndoo hizo. Anza kuchukua ndimu moja baada ya nyingine, zile kando nusu kilo, tukamua maji, tutakana tupate maji ya ndimu mingi ndio tusagie na zile pilipili nyekundu. Pilipili ushaweka ndani ya blender, atachukua na ile kibakuli cha ndimu, maji ya ndimu, tamina hapo ndani ili tusagie nazo. Tutaanza kusaga vizuri mchanganyiko wetu. Kama unavyoona katika video, hakikisha umesaga vizuri mchanganyiko, umesagika wa pilipili hadi zimekuwa laini zote, yani hakuna gamba la pilipili linaonekana, yote zimekuvurujika vizuri, zimekuwa uji uji. Kwa hiyo blend kwa makini vizuri kwa muda wa dakika 5 hadi dakika 6, kisha imesagika pilipili sawa sawa, imebakia yani urojo wa pilipili. Tutachukua pilipili zetu za ndani ya ile ndoo ya ndimu. Kama unavyoona katika video. Kama unavyoona katika video, ndimu ziko juu, maji yako chini, hazijafinika maji vizuri. Nimeamua kuongeza tena ndimu nyingine. Kwa hivyo nimekamua tena kibakuli chingine cha maji ya ndimu. Tutachukua hichi kibakuli cha maji ya ndimu, tutamimina ndani ya ndoo yetu ya achari ya ndimu. Natakaniwa ndimu ziwe chini, maji yawe juu, yani ndimu zifinike na maji, ndio itakuwa achari yako itaiva vizuri na itakuwa nzuri, sababu inatakani iwe kavu sana. Kwa hiyo tutamimina hapo ndani vizuri kabla ya kuweka kwenye jua achari yetu. Kama unavyoona katika video sasa, naona kidogo maji yamepanda juu kidogo, ndimu zimefinikika, si kama pale mwanzo. Tachukua kijiko, takoroga vizuri ndimu yetu, achari yetu ya ndimu.
Yani yote kisha imekoroga vizuri, ndimu zote zimepata rangi ya pilipili vizuri, pamoja na chumvi imechanganyikana vizuri. Ndio tukaweke juani achari yetu. Wiki moja siku 7 takriban kuweka juani achari yetu ya ndimu. Ndio hiyo ishaiva achari yetu kama mnavyoona katika video, imeiva vizuri, rangi ya pilipili imekolea, yapendeza. Utakata kwenye kisahani cha chai, kwenye kibakuli kidogo, kibakuli kikubwa. Sasa kuandaa, utaanza kuandaa. Sasa hapo unapotia pia uwe makini, usiweke maji mingi sana, sababu ikibakia na maji kidogo ndimu achari yako itaoza. Kwa hivyo unaposerve make sure yule anayekula achari anakula ganda pia, si kula yale maji maji ya ndimu tu alafu ganda aliache pale, alafu ganda litakuwa kavu. Kwa hivyo una balance ganda pamoja na ile maji ya ndimu. Kwa hivyo hapa tuna serve kwenye kibakuli cha kiasi hapo. Mwenyewe ni mapenzi yako, atakutolea wali, pilau, biriani, upendavyo. Hii maanake ni appetizer nzuri sana hii ya dondosha mate. Yaani wewe kama huna appetite ya kula, huna hamu ya kula, umgonjwa kwa mfano, ama huna hamu ya kula, kwa hii ilivyo tamu na mwasho wake, bila shaka utaweza kuwa na appetite ya kula. Mpaka hapo mnaona tumeandaa kwenye kibakuli kwa ajili ya kutolea kama ni chakula cha mchana, cha usiku. Ya ndimu iko tayari kama mnavyoona katika video, iko tayari mezani. Asanteni sana kuangalia video yangu, natumaini mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Maasalam.